Klabu ya Simba ilitangaza kuingia mkataba wa utengenezaji na usambazaji wa jezi na kampuni ya Sandaland The Only One. Mkataba huo wa miaka miwili una thamani ya shilingi bilioni 4, ambapo ni sawa na shilingi bilioni 2 kila mwaka. Hiyo ni ongezeko la 100% kutoka bilioni 2 kwa miaka miwili zilizokuwa zinatolewa na mdhamini wao aliyepita Fredi Vunjabei kupitia kampuni yake ya Vunjabei. Vunjabei alikuwa anapokea changamoto na upinzani mkubwa kutoka kwa mbunifu wa mavazi ya Yanga Sheria Ngowi. Ally Kamwe mara baada ya Simba kumwacha Vunjabei na kuingia mkataba na Sandaland The Only One, Ally Kamwe ameandika hivi huku akisindikiza na picha ya Sheria Ngowi. Yeye ameandika wamekuletea mwingine kaka, alafu akaacha na emoji ya kucheka. Hili ni kama dongo kwenda kwa Simba, wamemwacha Vunjabei ambaye alikuwa anapokea changamoto kwa Sheria Ngowi. Vunjabei alikuwa anapokea changamoto kubwa ikiwemo jezi za Simba kuchelewa kufika. Ilifanyika Simba Day bila jezi mpya za Simba, lakini Sheria Ngowi anasema jezi za msimu wa 23 24 mara baada ya msimu wa 22 2023 kutamatika, jezi za Yanga zipo tayari. Ally Kamwe amemposti Sheria Ngowi ambaye mara nyingi anajitamba mbele ya wabunifu wengine kwa jezi zake kuwahi mapema kuliko jezi za timu nyingine, na ubunifu wake ni wa hali ya juu. Mara nyingi Sheria Ngowi anabuni jezi za Yanga kulingana na historia ya klabu ya Yanga, kuanzia kuunganisha matawi, mashabiki na historia mbalimbali, na pia ametengeneza jezi ambazo zimewafikisha Yanga hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Isivyo bahati USM Alger amekuwa ni bingwa, na leo hii Ally Kamwe yeye amemsifia, anasema wamekuletea mwingine kaka. Swali la kujiuliza mara baada ya Vunjabei kuondoka na kuja Sandaland The Only One, Sandaland atampa changamoto ipi Sheria Ngowi katika ubunifu wa jezi za timu hizi kubwa Simba na Yanga? Ni swala la kusubiri na kuona. Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.